Jeshi la polisi mkoani Mwanza linatarajia kuanza kutumia mbwa katika msako dhidi ya biashara haramu ya dawa za kulevya, hususan aina ya bangi ambayo imeshamiri mkoani humo. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi amesema kuwa mbwa hao wataanza kutumika kwenye msako wa dawa za kulevya baada ya kukamilika kwa mafunzo ya sasa ya kuwajengea uwezo wa kunusa madawa ya kulevya kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo vyombo vya usafiri pamoja na usafirishaji. Tupate taarifa zaidi.
Mbwa wa polisi jijini Mwanza wakionyesha umahiri katika kubaini viashiria vya uhalifu pamoja na wahalifu wakati wa mazoezi ya utayari wa kukabiliana na vitendo viovu. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi ametembelea kikosi cha mbwa na farasi jijini Mwanza na kuahidi kuimarisha uwezo wa kikosi hicho ili mbwa hao waweze kutumika katika kudhibiti biashara haramu ya dawa za kulevya hususan bangi.
Tunataka kuimarisha uwezo ambao wana uwezo, baadhi ambao wana uwezo mkubwa wa kuweza kunusa madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya kwa maana ya bangi na hata madawa ambayo yanatoka nje kwa maana cocaine ama heroin. Sasa hivi tumeimarisha zaidi kwenye bangi kwa sababu tuna tatizo kubwa zaidi la bangi eneo letu hili. Na kama ulivyoona pale kuna yule mbwa alikuwa anaweza kusearch bangi ambapo ilikuwa imefichwa kwenye vidude. Na tumeona namna gani alikuwa na uwezo wa kuweza kutambua bangi ilipo. Kwa hiyo bado tunaendelea kuhakikisha kwamba eneo hilo tuwe au mbwa wetu wawe mahiri. Hii katika misako tunayofanya ama operations tunazofanya za kusaka madawa ya kulevya, basi pamoja na sisi askari, lakini vile tuweze kutumia mbwa kuhakikisha kwamba tunaweza kubaini bangi zipofichwa kwenye mabasi, kwenye malori au kwenye magari madogo au pikipiki.
Mbali na hilo, Kamanda Msangi amesema mbwa hao pia wanafundishwa namna ya kubaini vilipuzi vya aina mbalimbali.
Sasa hivi tunataka ku identify mbwa waweze wa kunusa milipuko. Tumeshapata baadhi ya vifaa ambavyo wenzetu hawa ambao wana utaalamu huo wa kuweza kufundisha mbwa hawa waweze kuwafundishia kujua milipuko, kwa maana ya risasi, bunduki, hata mabomu, vilipuzi. Sasa wako kwenye training au mbwa wakifikia kwenye kile kiwango cha kuweza kufanya kazi vizuri, basi tutaweza kuwatumia vivyo kwenye maeneo haya.
Kufuatia mchango wa mbwa katika kubaini na kudhibiti viashiria vya uhalifu, Kamanda Msangi amehimiza umuhimu wa jamii kufuga mbwa.
Kwa mbwa ana faida kwa sababu halali usingizi, mbwa haongeki, mbwa haombi likizo, mbwa halipwi mshahara, ni chakula na kumtunza vizuri tu. Anaweza kuwa chombo ama mnyama ambaye anaweza kusaidia sana kuweza kung'amua na kuzuia uhalifu usiweze kutokea katika eneo lako, especially watu ambao wanakuja kufanya uvunjaji ama hata kufanya matukio makubwa zaidi ya hayo.
Jeshi la polisi mkoani Mwanza linaendelea na mkakati wa kuimarisha utendaji wake wa kazi ili kukabiliana na vitendo vya uhalifu, ambapo ukaguzi wa gwaride na unadhifu wa maofisa, wakaguzi na askari polisi unaofanywa mara kwa mara na Kamanda Ahmed Msangi ni miongoni mwa mikakati hiyo. Reginald Desika, TBC, Mwanza.
Na mtazamaji.